Katika serikali nyingi duniani ambazo ziko chini ya mfumo wa utawala wa Masihi Dajjal, zipo katika mpango au nyingi zishaanzisha mpango wa kuwafanya wananchi wao wote wawe na bima, na hii ni lazima katika nchi nyingi, ni lazima sana. Sasa hii itatapakaa maeneo mengi, na si ajabu hata hapo wewe ulipo itakufikia hii sheria ya kutumia bima. Tukumbuke kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, matumizi ya bima ni shirki, lakini pia tusio shirki, bali matumizi ya bima ni kamari kwa mtu yoyote ambaye ni mteja anayetumia bima ya aina yoyote. Huyu mtu anakuwa yupo katika haya makosa mawili, anafanya shirki, halikadhalika anacheza kamari. Kwa nini tunasema hivyo? Anafanya shirki kwa sababu zamani, tunapigia mfano, mfanyabiashara alikuwa anakata bima na Allah, bima ilikuwepo na alikuwa hakati bima yeye na mwanadamu, bima alikuwa anakata na Allah mwenyewe, kwamba mfanyabiashara akiwa na mali alikuwa anakwenda kulipa zaka. Allah ameahidi kuilinda mali yoyote ambayo mja wake anatolea zaka. Allah ameahidi kuilinda ile mali. Leo watu wengi, wafanyabiashara wengi sana hawatoi zaka leo. Leo wengi hawatoi zaka. Leo kuna makampuni ambayo yameanzishwa na watu ya bima. Kwa mtu anaambiwa, wewe mali yako ikiharibika tutakurudishia. Kwa mtu anakopo leo, watu wengi mimi nashuhudia ile imani kwamba namtegemea Mwenyezi Mungu katika biashara yangu huwa ni mdomoni, lakini kiuhalisia wake huwa hata habari za Mwenyezi Mungu hana. Yaani anaamini, yani ashajitoa hata kwenye utegemezi kwa Mwenyezi Mungu. Lau angelikuwa na utegemezi kwa Mwenyezi Mungu, angelikuwa anatoa zaka katika biashara yake. Lakini leo watu wengi biashara zao hawatolei zaka, wanaamini tuna bima. Hayo na mengineyo mengi ndio yanafanya hii bima ionekane au inaingia katika mfumo wa shirki. Lakini pia bima hii inaingia katika mfumo wa kamari, kwa sababu leo nakata bima ya afya labda mathalan au ajali, na inaweza kupita miaka 5 hujapata ajali, lakini unaendelea kulipia kule kiwango chile ambacho mlikuwa mmekubaliana. Tayari hapo unakuwa umemangwa, kwa sababu unakuwa hujapata chochote, hujapata ajali, hujapata chochote. Na hata siku ukipata ajali utazungushwa sana mpaka utachoka. Kwa yote haya na mengineo mengineo yanaingiza hii bima katika mfumo wa kamari. Karibuni nawe pia au mimi huenda tukafikiwa na hili jambo, lakini ukumbushe, ndiyo utalazimishwa au unalazimishwa kutumia hiyo bima, lakini Allah anasema katika Qur'an, malaika watawaambia wale wanaowafisha, sisi ambao tutakuwa tunafishwa na malaika, miongoni mwetu wapo ambao watakuwa wanasema tulikuwa tunaonewa, tulikuwa tunalazimishwa katika ardhi, tulikuwa tunalazimishwa kufanya uchafu. Basi malaika watawaambia wale ambao wamewafisha, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa na wasaa, nyinyi mkakimbia, mkahama, mkaenda huko, haikuwa na wasaa. Kwa ndugu zangu, haya maswala yanakuja, yapo. Haya mambo yapo, yanakuja. Hayapaswi kutukuta wacha Mungu. Sema kwa mtu ambaye anajitambua, haya mambo hayapaswi kutukuta tukiwa katika miji, tukiwa katika mazingira haya. Nilipenda leo nizungumzie hili swala, na mimi limeeleweka kwa ambao tunafuatiliana pamoja na wako huru kifikra. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.